Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Tunaendelea nahnu maa alquran fi shahr alladhi unzila fihi alquran, sisi na Qurani katika mwezi ulioteremshwa ndani yake Quran. Tumezungumzia ijtihadi za tilawa ya Qurani na pia kuna ijtihadi katika mujtamaa wetu wa kuhifadhi Qurani, lakini tuna udhaifu mkubwa sana katika kufahamu na kuzingatia na kutumia. Kwa hivyo silsila inayofuatia sisi na Qurani itakuwa ni katika mambo matatu haya, tunayasisitiza mambo matatu. Jambo la kwanza, kufahamu kile tunachokisoma. Ni muhimu sana Muislamu kufanya bidii kuwa ana wakati wa kuhudhuria majalisi ya tafsiri ya Qurani, na ana wakati yeye mwenyewe nyumbani kwake, yeye na watoto wake na familia yake, kuangalia baadhi za aya tafsiri yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteremshia Qurani akuzungumzie wewe mwanadamu. Kwa hivyo kuwa Mwenyezi Mungu akuzungumzia wewe mwanadamu, lazima uelewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia nini, ili uwe mwepesi wa kutekeleza yale ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka wewe utekeleze. Moja katika jambo ambalo Muislamu ataka aliweke kwenye akili yake ni kwamba amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka Muislamu aseme sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii, tumesikia na tumetii. Hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu katika amri zilizoko ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaposikiliza ya ayyuhalladhina amanu, masahaba wasema tulikuwa tukisikia ya ayyuhalladhina amanu, twajua inayofuatia ni amri au ni makatazo. Kwa hivyo ikiwa ni amri twaitekeleza, ikiwa ni makatazo tunayaepuka. Sasa mimi na wewe yataka tujitie katika mizani, mizani ya kujiuliza kuwa sisi tunaposikia zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunazipa uzito kiasi gani amri zenyewe. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuwe ni watu wenye kukithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuru llaha kathira. Allah Subhanahu wa Ta'ala atutaka tuwe ni waja wenye kukithirisha kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe tujiulize, je, sisi tunamtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa tunamtaja, tushukuru Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah kuwa tumeifuata hii amri. Na ikiwa pana udhaifu, kwa maana kwamba hatumtaji sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunashughulishwa na dunia yetu zaidi, tunashughulishwa na mambo yetu, tunashughulishwa na mipangilio yetu, tujue tunahitaji kujirakibisha hasa katika huu mausimu wa khairi. Ramadhani ni mausimu wa khairi, yataka mtu awe ni mwenye kuzidisha mazuri. Sasa katika mazuri ambayo yataka tuyazidishe ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kukithirisha kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe, basi tusamehe ya Rab, kwa sababu sisi hatujui kuwa tutabaki katika qaidul haya mpaka tupate Ramadhani nyingine. Huenda Ikawa Ramadhani hii ambayo sisi tuko ndani yake ndiyo Ramadhani yetu ya mwisho. Yaani sisi twamaliza hisabu katika Ramadhani hii, hakuna Ramadhani nyingine itakaokuja kwetu sisi. Kwa hivyo katika kufahamu amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitatusaidia katika kutahirisha nafsi zetu na kuwa watu wazuri, hasa katika kutumia huu munasaba wa khairi wa sisi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo yake. Miongoni mwa mambo ambayo yataka tuyahuishe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuwa sisi ni ummatul Quran, kwamba sisi ni umma bora, ni tuhuishe kuamrishana na kukatazana. Amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar imekuwa dhaifu sana katika mujtamai wetu. Ndio wale wenye kutaka kufanya mabaya na machafu wanapata fursa kubwa sana ya kufanya yale machafu. Sababu ya kupata fursa ya kufanya yale ni kuwa kule kuamrishana kumekuwa na udhaifu. Na ubora wetu inavyotueleza Qur'ani kwamba sisi ni umma bora, ubora wetu uko wapi? Ubora wetu upo kwa sisi kufanya bidii kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, sisi ni umma bora tumepelekwa kwa watu. Ili hii risala ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi iwe ni risala ya kuendelea katika umma huu, ni kwamba hii risala kuendelea kwake na kudumu ni lazima tuhuishe nasiha, ad-dinu an-nasiha. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi atueleza kwamba dini hii ni watu kupana na nasaha. Yaani wewe unapomwona mtu anateleza, usiseme kwamba huyu shauri yake afanye anavyotaka mwenyewe, la, bal ni wajibu wako wewe kumuonesha ile sawa billati hiya ahsan, kumuonesha ile sawa kwa lugha mzuri, kwa sababu sisi yataka tushike zile nyoyo za watu tuweze kuzielekeza katika mambo mazuri, na mambo ambayo yanasaidia kushika nyoyo za watu ni pale watu watapokubali kupanana nasaha na kuamrishana na kukatazana. Sababu watu wakiamrishana na kukatazana, ule mujtama utahifadhika, mujtama utahifadhika na fasadi itapungua. Na fasadi ikipungua katika mujtama, rehma na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitateremka kwa watu wale. Kwa hivyo sisi linalotakikana kwetu sisi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuishi sisi na Qur'ani ni kuishi na zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzisikiliza zile amri zenyewe na kuzitii kwa kusema sami'na wa ata'na. Isitoshe na sisi kuwa mstari wa mbele katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaombea wale ambao wanateleza katika mwezi, kwa sababu shaitani amefungwa, lakini nafsi ya mwanadamu haikufungwa. Mapambano ya nafsi na nafsi zetu ni lazima yawepo sana. Nafsi hapa ikiwa itafanya munkarat ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa hivyo linalotakikana kwetu sisi ili tuishi tuwe ni jaili alqur'ani wa sunna, generation ya kushikamana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, tuwe ni watu wenye msimamo mzuri wa kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri za mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi. Usisahau kusubscribe Al Haajar TV na kumtumia mwenzako Clip hii ili naye aweze kufaidika, na wewe uwe ni miongoni mwa watu ambao utapata thawabu ya kueneza khairi. Addalu ala alkhairi kafaili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.